Karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo habari za UoI Insight, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani. Utakuwa nami Lulu Mpalanzi mpaka mwisho wa habari hii. Na tulionayo leo hii ni pamoja na wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wakumbuka yatima kwa kuwatembelea na kuwapatia baadhi ya mahitaji. Na kwingineko, Sudani na Ethiopia wafikia makubaliano ya bwawa lenye utata. Na viwanjani, Media FC yashindwa kufuta uteja kwa Kihesa FC. Jamii ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamefanya ziara katika kituo cha yatima ambapo mbali na kuwapatia zawadi mbalimbali pia walipata muda wa kucheza nao. Kwa undani wa habari hii tuungane naye Wahabi Rajab.
Chuo Kikuu cha Iringa kishirikiana na taasisi ya Share Love Family wametembelea kituo cha watoto yatima kilichopo Nzihi mkoani Iringa na kuwapelekea misaada mbalimbali katika kituo hicho ikiwemo sabuni, vyakula pamoja na nguo. Akizungumza na UoI TV, mkuu wa kituo cha watoto yatima Upendo Simkoko ameelezea historia ya kituo hiko.
Ni watoto wenye mahitaji maalum, ni watoto yatima, watoto ambao walikuwa wanaishi katika mazingira magumu, kituo kiliwachukua, tunaishi nao hapa. Tunapokea watoto kuanzia mwaka 0 na kuendelea. Kwa hiyo tunapokea watoto wa wiki 1, watoto wa wiki 2, na wakati mwingine tunaletea ambao wana umri miaka 10, miaka 6, tunawapokea. Ni lengo la kituo hiki kuanzishwa ni kwa ajili ya kusaidia watoto ambao walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu, watoto yatima, pia na ambao wazazi hawana uwezo wa kuwalea.
Mbali na Upendo, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Share Love Family Jafet Mbwilo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwa wakati mfupi kabisa ni kwamba tuna jamii ya watu wengi ambao wanatamani kutoa sadaka zao kwa wahitaji, lakini wanakosa nguvu na mtu wa kuweza kuwaunganisha ili waweze kufikisha mahitaji yao sehemu husika. Na kwa kuanza hivi tumejifunza hilo na tutafanya zoezi hili kuwa endelevu. Tunatamani kwa mwaka tufanye mara tatu. Tutafanya mwezi wa kwanza ambao ndo leo tumefanya. Tunatamani tufanye mwezi wa 6, lakini tunatamani tufanye mwezi wa 10 kuelekea sikukuu pale, ili tuweze kupeleka sadaka zetu sehemu za watoto wenye uhitaji.
Kwa upande wa watoto yatima wanaolelewa katika kituo hiko cha watoto yatima wamebainisha furaha yao mbele ya kamera ya UoI TV.
Katika siku ya leo nimefurahi kuwa pamoja nanyi, pia nimefurahi kuwa nasi katika kituo hichi.
Nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa pia walitoa zawadi mbalimbali na kupiga picha za kumbukumbu baada ya kutamatisha zoezi hilo la kutembelea watoto yatima.
Kaa uko bite, kaa uko piluka. Na hivi ndivyo Wahehe wanavyosema. Na hatimaye zoezi la kutembelea watoto yatima katika kituo cha Asante Sana Nzihi limetamatika. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha watoto yatima, ni mimi Wahabi Rajab wa UoI TV.
Ili kuboresha mahusiano na mataifa mbalimbali, Chuo Kikuu cha Iringa kimekuwa kikipokea wageni kutoka maeneo tofauti, ambapo awamu hii wametembelewa na wageni kutoka Ujerumani. Na kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Osmunda Numbo.
Chuo Kikuu cha Iringa kimetembelewa na ugeni kutoka Ujerumani ambao wamefanikiwa kutembelea maeneo mbalimbali ya chuo hicho. UoI TV imezungumza na afisa mahusiano na masoko wa chuo hicho Crispin Nyomoe aliyekuwa akiongoza msafara huo ili kupata ufafanuzi juu ya wageni hao.
Leo Chuo Kikuu cha Iringa tumekuwa na ugeni wa marafiki zetu kutoka Ujerumani. Ikumbuke kwamba chuo hichi kimejengwa na misingi ya urafiki. Ukipita kwenye majengo mengi utaona yana lebo ya majina ya miji au mitaa au taasisi au vikundi vya namna fulani kutoka nchi za kigeni. Kwa hiyo marafiki hao ndio walikuwa chachu na uanzilishi wa hiki chuo, hasa Wamarekani na Wajerumani. Kwa hiyo tuseme hao wageni wa Kijerumani ni kama wamekuja wamerudi nyumbani, kwa sababu wao ni moja ya mafounder wa hiki chuo.
Mbali na Crispin, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na afisa mawasiliano wa wageni hao Julian Kailberian.
We just started our tour. So here at the beginning, what I have learned is that there was only one university in Dar es Salaam like 30 years ago, and that this is a very special place which was built here. And it has a rich history, and I think it has a bright future. So and I'm excited to see what else you do here and what you learn, because as I said, we've just started.
Miongoni mwa wasindikizaji wa msafara huo ni mwanafunzi wa chuo hicho Vivian Bilou. Anabainisha furaha yake mbele ya kamera UoI TV kutokana na ujio wa wageni.
I'm really happy that they're here, and I'm happy that I can show them around because here on campus it's just me and another German girl. So it's nice to show the people from back home, even though I didn't know them before, what it is like. And
Wageni hao walitembelea maeneo mbalimbali ya chuo hicho ikiwemo studio za Hope FM, ofisi za Campus I na Iringa Kwetu pamoja na studio za UoI TV.
Na hao ni baadhi ya wageni kutoka Ujerumani ambao wanaendeleza na kukuza umoja na Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ni mimi Osmunda Amos Nombo wa UoI TV.
Na mtazamaji wa UoI TV, taarifa ya Osmunda Nombo ndio inatufungia habari za UoI Inside. Na sasa tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa naye Hekima Wiseman kwa habari za biashara na uchumi.
Wafanyabiashara na wateja wa rasta katika manispaa ya Iringa walalamikia kupanda kwa bei ya rasta, hali iliyopelekea kuwa changamoto hususan kwa wasusi na wateja wa bidhaa hizo. UoI TV imezungumza na Winifrida Magesa ambaye ni msusi, amesema kuwa kutokana na bei ya rasta kuwa juu hupelekea kupungua kwa wateja wengi.
Swala la upandaji wa rasta imekuwa ni changamoto sana kwa sisi wasusi, kwa sababu mteja anaweza akaja yuko na rasta chache, ukamwambia ongeze, akakwambia mimi nilikuja nimejipanga kwa idadi kadhaa ya rasta, ambayo sisi inakuwa ni changamoto tena kuanza kumshawishi mteja aongeze rasta na katika na bajeti yake kamili. Hiyo ni changamoto mojawapo ambayo tunaipata sisi wasusi.
Kwa upande wa wateja nao wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kutokana na upandaji wa bidhaa hiyo.
Changamoto yake kubwa kwa sisi wateja kwamba ni mazoea. Mazoea ndio yanakuja kutuletea sisi shida. Mtu umezoea kuchukua rasta yako bunda moja 1000, means ukipiga hesabu kama unataka kusuka nani bunda tano unatoa tu 5000 na unapata rasta zako na unapiga bajeti nzuri tu kwa sababu na pesa ya kusukia unaipata. Sasa sasa hivi huwezi ukanunua bunda tano hizo zote hizo ukasuka nywele unayoitaka kwa vile ulivyofikiria kichwani kwako kwamba nasuka nywele rasta ikae hivi, huwezi kwa sababu ya upandaji wa rasta.
Linatupa changamoto, lakini na sisi tulivyolalamika, tulikokuwa tunachukua mzigo na wenyewe wakasema wanakochukulia nao umepanda. Japo wateja wanalalamika, hatupate wateja wengi. Kila mtu anataka bei anayotaka yeye, ila ndio bei tuliojumulia, inabidi na sisi tupate faida kidogo.
Na hizi ndizo changamoto ambazo wafanyabiashara na wateja wa rasta wanakumbana nazo baada ya kupanda kwa bei za rasta. Nikiripoti kutoka maeneo ya Semtema, ni mimi Hekima Wiseman wa UoI TV.
Na huyo alikuwa Hekima Wiseman aliyotuhabarisha habari za uchumi na biashara. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni UoI TV habari, na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa, tutakuwa naye Samson Daudi.
Kiongozi wa kijeshi wa Sudani amesema nchi yake na Ethiopia zimekubaliana katika masuala yote kuhusu bwawa lenye utata la Grand Ethiopian Renaissance Dam. Akizungumza alipokutana na waziri mkuu wa Ethiopia, alisisitiza kuimarishwa kwa uhusiano kati ya Sudani na Ethiopia. Kule Ukraini tunaarifiwa kuwa Urusi yafanya mashambulizi 44 ya anga Ukraini. Msemaji wa jeshi la Ukraini amesema Urusi imefanya mashambulizi 44 nchini Ukraini, ikiwa ni pamoja na kutumia ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa Irani. Akitoa ripoti yake ya kila siku, msemaji huyo alisema ndege hizo zilizinduliwa pamoja na makombora 47 kati ya 70. Namnukuu, mnamo siku moja iliyopita ndege zetu zimefanya mashambulizi 8 dhidi ya vituo vya adui. Zaidi ya hayo, ndege 3 za maadui zimetenguliwa na roketi na mizinga ya Ukraini zimeshambulia vituo 4 vya adui ndani ya nchi yetu.
Shukrani sana Samson Daudi kwa kutuhabarisha habari za kimataifa. Na sasa tuna mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani, tutakuwa naye Gervas Patrick.
Kingine mpira ni mazoezi. Kwa hiyo kama mazoezi yataongezeka kwa upande wa timu yenu, na timu nzuri. Hata utaona hata magoli mliofunga ni unaona ni mchezaji ana kitu, lakini kwa sababu mwili unahitaji ufanyie mazoezi kila wakati ili uweze kutoa cha ziada. Kwa hiyo magoli yote mawili ambayo mmefunga ni magoli ya uzoefu wa mchezaji.
UoI TV imezungumza na nahodha msaidizi wa timu ya Kihesa FC Raymond Charles ambaye ametinga kambani mara tatu, naye ameeleza hisia zake.
Game ya kwanza plani kidogo tulishinda ushindi mwembamba, plani kidogo ilikuwa tofauti kidogo. Ila game ya pili tumeweza kusikiliza maelezo ya kocha, tumefanyia kazi na tumeshinda ushindi mkubwa.
Naye kocha mkuu wa kikosi cha Media FC Aggrey Yeremia hakusita kuzungumza kilichowakwamisha kutamba dhidi ya Kihesa FC.
Mechi ya kwanza nilikuwa nakosa kwenye nafasi ya mwisho, kwa nafasi ya washambuliaji nilikuwa nashindwa kupata nafasi hiyo. Lakini mechi ya leo tumeweza kuongea na watu hawa. Kuna baadhi ya wachezaji wameshindwa kufika kutokana na sababu za ambazo zipo nje ya uwezo wao, lakini pia kikosi ukiangalia cha leo na mechi iliyopita nimeweza kubadilisha kwa kiasi gani nahitaji kupata ushindi. Na ukiangalia siwezi kusema ilikuwa kikosi cha leo na makosa makubwa sana, lakini unaangalia jinsi gani timu imepambana na tuweza, ingawa tuliweza kupata goli, lakini tumeshindwa kumiliki ile goli na kuweza kuondoka na ushindi. Wenzetu walikuwa imara zaidi, walikuwa na kikosi bora zaidi na ndio maana wamepata ushindi.
Media wamekubali kuwa wanyonge katika mechi mbili mfululizo na wamepasuka kwa goli 4-2. Nikiripoti moja kwa moja katika uwanja huu, mimi ni Gervas Patrick wa UoI TV.
Na shukrani sana mwanamichezo wetu Gervas Patrick kutupa habari za michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI TV, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kuungana nasi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni. Pia usisahau kutembelea kurasa za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na Telegram @UoI Television. Ulikuwa nami Lulu Mpalanzi, asante na kwaheri.